TV Ngumi Kitaa.
Ningependa kwenda mbele wakati basi ninamtambulisha referee wetu atakayeendesha pambano hili ni Anthony Ruta. Na sasa basi tunakwenda moja kwa moja kwenye pambano ambalo linafuatia kati ya Hafiz David on red corner. Historia ya huyu jamaa, anatokea Fay Heroes Sports Promotion, pia vile vile basi akiwa amepambana mapambano manne na kushinda yote, na leo basi anakwenda kupambana na mpinzani mkali kabisa, si mwingine anayekuja kwenu on red corner, Hafiz Mlawa.
Huyo ni Hafiz David Mlawa, ni bondia ambaye anatambulishwa ulingoni muda huu hapa, ikiwa ni PMTV Ngumi Kitaa, lazima ulale. Na kama ambavyo tunaendelea kupata matangazo yetu ya moja kwa moja ndani ya PMTV kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, utatupata kama PMTV TZ pale Instagram, lakini pia YouTube utatupata hivyo kama PMTV. Usiache kusubscribe kipindi ambacho unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa ukumbi wa Garden 710 Garden huku Kawe.
Yes. Tunakwenda kumtambulisha mpinzani wake ambaye anakwenda kwa jina la Saidi Mbelwa on blue corner.
Huku nikakusogezea michongo kutoka PMBet ambao wao wanakuambia kwamba wenzako wanaendelea kuishi kibabe zaidi ndani ya PMBet, ndani ya www.pmbet.co.tz.
Tunarudia tena, ni bondia mwenye uzoefu mkubwa ambaye amepambana mapambano mengi sana, na leo anakwenda kukutana na kijana ambaye amepigana rounds mapambano manne na kushinda yote, si mwingine on blue corner, Saidi Mbelwa. Kwa mara nyingine tena namleta kwenu, kwa mara nyingine tena namleta kwenu, si mwingine ni Saidi Mbelwa.
Bondia Said Mbelwa anatambulishwa uringoni muda huu hapo, ikiwa ni pambano ambalo lenye raundi 6 linaenda kutarajiwa kuanza hapa kati ya Hafidhi David Mlawa kutokea Red Corner dhidi ya Said Mbelwa kutokea Blue Corner.
Referee anakuja kuongea na ningependa kuwatangazia baada ya pambano hili tunabakia na mapambano mawili. Supporting main card ni pambano la wanawake na main card international bouts, bondia kutoka Tanzania na bondia kutoka Malawi.
Endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia PMTV TZ ndani ya kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini nilikuwa nakupa mchongo kutokea PMBet nikikusogezea takwimu za mabondia hawa wawili wenye uzani sawa.
Pambano letu la raundi 6, cheze hivyo. Na hasa mwakishe mnajilinda wenyewe hasa. Mimi nitafuatia. Lakini
Haina noma.
Amerudi kukaa sawa. Mlawa amekutana na bondia mzoefu, lakini gari yake imekuwa ina shida sana. Bondia aina ya Mbelwa ni bondia wa kusimama. Tazama ambavyo amesimama kwenye kamba, anakaribisha mashambulizi, lakini pia anaonekana kama hana wasiwasi. Na Mlawa huyu nitakwambia mapambano ambayo amecheza, lakini pia Saidi Mbelwa ni bondia nambari 11 nchini Tanzania kati ya mabondia 20 katika uzito wa light heavy. Duniani ni bondia namba 891 kati ya mabondia 1736. Anashambuliwa na Mlawa, amewekwa kwenye kona. Yes, amekosa right hook moja ambayo imemkosa Mlawa, lakini pia pambano lake la kwanza Mbelwa yeye alicheza tarehe 18 mwezi wa 11 2007. Leo anacheza na Hafidhi Mlawa. Yes, kapigwa na panchi nyingine, anatikisika. Naam, ameonekana bondia mwenye kukaribisha mashambulizi, anakaribisha, anaweza akakaribisha ngumi takribani 4 au 5, lakini yeye akaachia ngumi moja na katika
Round one ends now. We're waiting for second rounds. Kati ya Hafidh Mlawa on red corner na Saidi Mbelwa on blue corner, likiwa ni pambano la round 6, na hii ikiwa ni round ya kwanza imemalizika, tunakwenda kwenye round ya pili.
PMTV Ngumi Kitaa lazima ulale. Bado tupo na PMBet ambao wanakuambia endelea sasa, endelea sasa kujiunga na PMBet, lakini tunakukumbusha tu kwamba usiendelee kujiuliza maswali mengi kwamba wapi utaiona thamani ya pesa yako ambayo unaiwekeza katika michezo ya kubashiri. Najua wewe ni mpenzi wa michezo ya kubashiri na mpenzi wa soka. Kuna pesa ambayo wanatoa kwa washiriki 100 ambao wanacheza na PMBet, washindi mmoja hawashindi wawili.
Naam, raundi ya pili katika pambano la raundi sita kati ya Hafidhi Mlawa dhidi ya Saidi Mbelwa. Saidi Mbelwa anakaribisha, yes, right, jabu imetua, jabu nyingine. Nikwambie tu stance ambayo anatumia Mlawa ni orthodox na Mbelwa yeye anatumia southpaw. Amemkosa right hook moja ambayo anatafuta namna ambavyo anaweza akafungua gadi ya Mlawa. Anamwambia njoo tucheze, anamwambia huyo kama unaweza leta punch nyingine. Bado anamwambia bado sijasikia. Mbelwa anacheza kwa madaa, amekuwa na gadi kibanda, lakini gadi ambayo imekuwa na uwezo wa kuweza kuvumilia mapambano ama kuvumilia ngumi. Mwanetu, sauti kidogo. Naam, raundi ya pili yuko na Hafidhi David Mlawa. Hafidhi Mlawa, yes, amekaa. Amekaa, anaonesha ishara kama mkono umepata itilafu. 2. Anamrudisha katika neutral corner, anamhesabia 3 6. Ruta anambia vipi bwana, siwezi kuendelea, na pambano limetamatika. Raundi ya pili anaonekana Saidi Mbelwa kama amepata itirafu katika mkono, kwa maana kwamba anaonesha kuto kuendelea vizuri.
Yes, unatupata live moja kwa moja kupitia PMTV powered by PMBet, na hii basi ni burudani ambayo umekuwa ukiipata moja kwa moja hapa hapa tukiwa tunasababisha.
Sasa tumsikilize MC kujua utaratibu unaofuata.
Na sasa basi Tukiwa tunasubiri matokeo kutoka kwa majudges katika pambano kuu kabisa ambalo watu wengi wamekuwa wakilisubiri, na sasa nikiwa na majibu mkononi, ningependa kutambua uwepo wa sponsors wetu wanaosababisha event hii inakwenda vizuri kabisa. Tukiwa na matokeo kutoka kwa majudges, mshindi kwa maamuzi ya majudges si mwingine bali ya Red Corner ameshinda kwa TKO round ya pili, Hafiz Mlawa.
Naam, hili ni pambano la tano la Hafiz Mlawa kwa kushinda kwa mfumo wa TKO, kwa sababu mapambano manne ameshinda kwa KO na hili linaingia katika rekodi.
PMTV Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.